So baada ya producer S2kyz kusema kwamba kwa sasa yeye ndo producer bora Afrika Mashariki na hataki kufananishwa na yoyote yule, akimtoa tu P-Funk Majani, huyo akisema kwamba anamheshimu na anampa nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni yeye ndiye ambaye anasimama East Africa nzima kwa kutengeneza hits na impact pia kwenye muziki ama industry kiujumla. Sasa baada ya kusema hivi, kuna wengi sana ambao wamekuja kumcriticize wakisema kwamba hapana, hizo hits ambazo unazungumzia ni kwa sababu tu umefanya kazi na wasanii wakubwa, vinginevyo usingeweza kufika hapo ambapo umefika. Na unafahamu S2kyz amefanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine wa Wasafi. So rapper Songa ameamua kumchana S2kyz kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Songa ametweet kwamba hits anazosema S2kyz mpaka kujiita GOAT ni kwa sababu ya wasanii aliofanya nao kazi. Ukitoa sauti za hao wasanii zibaki beats tupu, alafu ulinganishe na beats za producers wengine, hapo ndipo kasheshe itakuwepo. Sasa Songa anaongea kile kile ambacho watu wengi wamekuwa wanamwambia S2kyz kwamba wewe unajiona kwamba umeweza kufanikiwa ni kwa sababu tu umefanya kazi na wasanii wakubwa. So Songa hapa anamwambia kwamba ikitokea labda tukasema tufute sauti za wasanii kwenye hizo beats ambazo anasema zimezalisha hits, hizo beat hamna kitu ukilinganisha na beats za producers wengine. So S2kyz naye ameamua kuja kumjibu rapper Songa kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ameandika, nasikia kuna msanii anadai inabebwa na wasanii wakubwa, mwambie hawa wasanii wakubwa wanarekodi kwa producers wengine pia, ila hazitoki kama za Zombi. Kaweka emoji za kucheka nyingi sana hapa. So ndo hivyo, S2kyz toka wiki hii imeanza, amefanya interview pale Wasafi. Baada ya hapo akaendelea kuandika huko social media akisema kwamba I'm the best, I'm the greatest of all time, mimi ni bora kuwahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa muziki East Africa kama producer. Imekuwa ni issue ambayo imeleta maneno mengi sana kiukweli. Watu wengi wanapingana na hiki ambacho anakisema. Wapo ambao wanamsupport na kumkubali, lakini pia kuna wengine wengi sana ambao wanampinga S2kyz. Miongoni mwao ni rapper Songa. Niambie una mtazamo gani? Unakubaliana na hiki ambacho Songa amekisema ama kwako imekaaje? Hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.